WEKEZA Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Na hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye WEKEZA Tanzania. WEKEZA Tanzania hii leo tupo ndani ya jiji la pili kwa ukubwa nchini Tanzania, nalo ni jiji la Mwanza, karibu Rock City, ambapo lengo la WEKEZA Tanzania hii leo ni kuja kuangazia uwekezaji kwa upande wa wajasiriamali wa ngazi ya chini kabisa, ambao ni miongoni mwa malengo makuu ya WEKEZA Tanzania, kuangalia uwekezaji kuanzia chini, kati, lakini pia kwa saiti zile ambazo ni kubwa. Kwenye WEKEZA Tanzania hii leo tukiwa jijini Mwanza, tunakuja kuangazia wajasiriamali wadogo kwa upande wa wakina mama. Kuna mikopo ambao wamekuwa wakipewa kwa ajili ya kujikwamua. Nataka kuangalia ni kwa kiasi gani mikopo hiyo ambao wanapewa inawakwamua na inakuza uwekezaji wao, ambapo kwa mfano Azania Bank wamekuwa wakitoa mkopo wa Jikwamue, ambapo wajasiriamali wanapata mikopo kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50 wakiwa kwenye vikundi. Tunataka kuangazia kwa kiasi gani sasa uwekezaji wao umekuwa kutokana na kupata mitaji hiyo, na hilo ndio lengo la WEKEZA Tanzania hii leo. Mimi ni Vumilia Mwasha, tafadhali tuambatane pamoja hatua moja baada ya nyingine. Unaweza ukajifunza kwa kuona ujasiriamali huo ambao umefanyika, lakini wakati mwingine unaweza ukaona fursa ya uwekezaji ambalo pia ndio lengo lingine la WEKEZA Tanzania. WEKEZA Tanzania tukiwa tunapewa nguvu vilivyo na benki ya Kizalendo Azania Bank. Na mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, tupo ndani ya Ziwa Victoria, pembeni kabisa mwa jiwe linalotambulisha jiji la Mwanza na Ziwa Victoria kwa ujumla la Bismarck, ambapo hapa tunaelekea kwenda kwa wajasiriamali wadogo kabisa, wakina mama kubwa. Tunaenda kuangazia ni kwa kiasi gani wameweza kukuza uwekezaji wao kutokana na mikopo mbalimbali ambayo wanapata. Karibu tujivinjari ndani ya Ziwa Victoria. Na mtazamaji wa WEKEZA Tanzania kutoka majini, sasa hivi nipo katika kata ya Kiseke, manispaa ya Ilemela, ambapo hapa nataka tuone uwekezaji unapoanzia, hasa kwa mapambano ya wajasiriamali wadogo, wakina mama wanavyopambana kuhakikisha kwamba wanakuza biashara zao, wanakuza uwekezaji wao ambao wanaanza. Na sasa nipo ndani ya duka la Chati Group. Hili ni kundi la wakina mama ambao wao wameamua kuwekeza katika bidhaa mbalimbali. Hebu tuwasikie kuhusu uwekezaji wao. Getrude, hebu tuambie kwanza, tuanze na jina Chati Group. Kwa nini nyie mmeamua kujiita Chati Group?
Sisi tuliamua kujiita Chati Group kwa sababu sisi tuna chati sana na watu kwa ajili ya kutafuta wateja. Pia sisi tuna chati sana na vikundi kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kuanzisha miradi. Kwa hiyo ndio maana tukasema, kwa sababu sisi tuna chati na watu wengi na tunaenda maeneo mengi, na pia sisi tunazunguka Tanzania nzima, tuna kibali cha kuzunguka Tanzania nzima kukutana na vikundi. Sasa tukaamua kujiita Chati Group. Lengo ni kwamba tukutane na watu wa Tanzania nzima, tuchati nao, baadaye tuchati na ulimwengu mzima.
Safi sana. Nimependa ndoto zenu. Chati Group, hebu tupe historia yenu na uwekezaji ambao mmefanya.
Chati Group, sisi ni kundi la wamama, tuko 12. Tulianza kidogo, tukawa tumeingia Azania Benki. Katika ule uwezeshaji wetu mdogo, Tukawa wametushauri kuomba mkopo, tukawa tumeomba. Kwa mara ya kwanza katika kikundi chetu hatukuwahi kuwezeshwa na sehemu yoyote ile isipokuwa ni Azania walituwezesha. Wakawa wametupa mtaji, tukawa wametupa mtaji 20 20, tulianzisha huu mradi, tukaanza kutengeneza bidhaa zetu na kuuza. Kwa hiyo kupitia wao kwa kweli tunafurahi, maana ni wadau wetu wa kwanza kutuwezesha mkopo kwa riba ndogo, pia kwa muda mrefu, mwaka mzima tulirudisha vizuri tukamaliza. Kwa kweli ndio nafikiria wao wamesababisha sisi kuwa na ofisi hapa. Wakati wanatukuta walitukuta nyumbani, tulikuwa kidogo ndo tunakimbizana kidogo, lakini baada ya kutuwezesha tukawa tumesogea hapa, ndo tukapata ofisi kutokana na wao. Kwa hiyo tunawafurahia, tunawapenda, walitupa changamoto, maana yake walitutoa nyumbani kutusogeza barabarani.
Twende kwenye swala zima la ubora. Mmeshapata ubora wa TBS, sioni hapa, na mna mpango gani sasa ili angalau muweze kuuza kwenye masupermarket, maduka makubwa hayo?
Tunashukuru tumeshawafikia na wenyewe wameshatufikia, wakatupa tuandike fomu ili waje kututembelea. Hivi tulivyo tunawasubiri ili waje watutembelee, watushauri sasa tufanyeje, tuwekeje vitu vyetu, tukaeje. Nafikiri wao pia wana elimu kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeshaandika barua, tumeshawaomba na wameshatujibu kwamba watakuja, watatuletea tarehe maalum ya kuja kutufanya nini, kututembelea, ili kuona wanatupaje ubora wa bidhaa zetu ili tutoke hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu na sisi pia tunahitaji kuuza kwenye supermarket, tunahitaji kuuza ndani na nje.
Sawa sawa. Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Gertrude Gabriel ambaye tulikuwa tunazungumza naye, yeye akiwa kama katibu wa kikundi cha Chat ambao ni wanawake 12 wamekaa pamoja na wakaanzisha kiwanda chao kidogo hiki unachokiona. Ni kiwanda cha kienyeji lakini ndio kinafanya mambo kama haya, na lengo la Wekeza Tanzania ni kuonyesha changamoto. Tunaona wamama wanapambana kwa maana ya ngazi ya uwekezaji inakoanzia, na changamoto yao kubwa ni kupata mashine za kisasa ili wawe na kiwanda cha kisasa ambacho kitaongeza sasa uwekezaji wao. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hivi sasa niko ndani ya soko la Kirumba hapa jijini Mwanza. Soko hili ni maalum kabisa kwa ajili ya kuuza na kununua bidhaa za vyakula. Hapa tunakuja kuzungumza na wajasiriamali ambao wamewezeshwa mikopo ya Jikwamue, tuweze kujua ni kwa kiasi gani sasa kuwezeshwa huko kumewasaidia wao kujikwamua. Je, ujasiriamali biashara zao zimekuwa kwa kiasi gani? Na tutaongea na mmoja baada ya mwingine katika soko hili. Na hivi sasa nimekutana na mwanamama ambaye ni mjasiriamali ambaye anauza bidhaa mbalimbali hapa sokoni, lakini ujasiriamali wake yeye umekuwa na sasa hivi ana mashine ya kusaga karanga hapa hapa sokoni. Tunataka kufahamu alianzia wapi na ni kwa kiasi gani sasa anakuwa katika ujasiriamali wake huu anaofanya. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kushinda?
Salama, unaendeleaje?
Mimi si jambo kabisa.
Hebu niambie unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Hawa John Kinyaki.
Hawa John, hebu tuambie kuhusu ujasiriamali wako kwanza kwa ujumla. Mwanzo ulikuwa unafanya nini na sasa hivi uko wapi?
Mwanzo nimeanza kwa mtaji wa shilingi kama 50,000 nikiuza nyanya na mboga mboga aina zote. Baadaye ikaja benki ya Azania na kauli mbiu ya jikwamue upate kukua kibiashara. Basi tukafundishwa. Baada ya kupewa ile elimu wakatupatia mkopo. Ule mkopo tulipewa kama kikundi. Baada ya kufika hapa tukaangalia sasa tufanye kazi gani. Basi tukagawa kwenye biashara za kikundi, wengine wakanunua nyanya, wengine wakanunua, mimi nikaamua kununua mashine ya kusaga karanga. Tumelipa deni mpaka sasa tumemaliza, walitufungulia na akaunti, na kwenye akaunti tayari nina akiba ya kuweza kujiendeleza katika benki ya Azania. Ndio kabisa.
Hebu tuambie kwenye kikundi chenu cha wakina mama nyie mko wangapi?
Tuko wakina mama 7 ndio ambao tunafanya biashara hiyo ya kikundi. Watu tunalima, tunakodi mashamba tunalima.
Na tunauza kwa jumla, vikibaki tunaweka katika meza zetu, kwa maana kila mmoja na meza hapa sokoni.
Wewe na maana kumbe tunawaona tu sokoni, lakini mnafanya mambo makubwa huko.
Ndiyo kabisa.
Tuzungumze sasa hii mashine. Wewe katika kile kikundi cha watu 7 ulichukua mkopo wa shilingi ngapi mpaka ukafanikiwa kununua hii mashine, na ni kwa kiasi gani uzalishaji wake unarudisha fedha na kukuza zaidi?
Hii mashine gharama yake ni sio Azania Benki walitupatia milioni 10 kama na 200,000 na kitu hivi. Baada ya hapo sasa tukaangalia tubuni nini. Kila mmoja alikuwa analeta mawazo yake kwenye nini? Kwenye kikundi. Hela zingine tukapeleka shamba. Pesa zingine tukabaki nazo. Zingine sasa mimi nikaamua kununua mashine, nikaweka huyu kijana akawa ananisagia hapa, kama hayupo ninasaga mwenyewe. Yaani wa kawaida tunasaidizana na wengine hawa majirani zangu hapa, kama sipo nawaambia jamani, mnifungulie huko wateja wasipate taabu. Basi ndo tukaenda hivyo hivyo mdogo mdogo huku tunalipa marejesho yetu na akiba tunapata kidogo, watoto wanakwenda shule, maisha yanaendelea.
Hebu tuzungumze juu ya hii mashine. Hii mashine wewe ni shilingi ngapi ulinunua na ni kwa kiasi gani inarudisha?
Mashine hii nilinunua kwa shilingi milioni 2 kama na 500,000. Baada ya hapo kwa siku naweza ukasaga shilingi 30,000, 25,000 hivyo hivyo. Biashara ikiwa nzuri, lakini sasa hivi kidogo na ilisharudisha pesa tayari.
Kwa sasa hivi unakula tu faida.
Ndio.
Una wito gani kwa wakina mama?
Waendelee kupambana. Kweli mikopo inayotoa serikali ni mikopo mizuri na riba yake ni ndogo, yani ni riba rahisi tu, wala sio Azania walitufanyia 2%. Ni riba rahisi, wasiogope kusema benki wanahitaji sijui labda uwekezaji mkubwa ndio upate mkopo kule. Hapana, sisi tulipewa mkopo bila uwekezaji, akaunti yetu ndio ilikuwa dhamana yetu.
Bado tuko ndani ya soko la Kirumba tukiendelea kuangazia wakina mama jinsi gani wanavyokuwa katika biashara zao. Nimekamata mali hii parachichi. Licha ya kwamba ni tunda bora kiafya, lakini sasa hivi ni miongoni mwa bidhaa yenye soko sana kutoka Tanzania. Wenzangu wakulima wa Njombe na Mbeya huko wananielewa vizuri sana navyozungumzia swala zima la parachichi. Katika soko la Kirumba ninaye mwanamama ambaye ndio biashara yake. Hebu tuone ametoka wapi na hivi sasa anaelekea wapi katika kukuza ujasiriamali wake. Mama, hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Sofia Alphonse.
Mama Sofia Alphonse, hebu tuambie juu ya biashara ya maparachichi ulikoanzia na sasa hivi umekuwa kwa kiasi gani?
Nilianzia chini sana. Nilikuwa nashusha mara 2 kwa wiki, lakini nilipochukua mkopo wa Azania sasa hivi nashusha mara 4 kwa wiki. Na ni mkopo wa kwanza. Kwa kweli sasa hivi maendeleo yangu ni tofauti na zamani. Azania imeniwezesha. Sasa hivi nashusha mara 4 kwa wiki. Ndio navyoshusha sasa hivi.
Hivi parachichi wewe kwa hapa Mwanza unazipata wapi?
Parachichi kwa hapa Mwanza nazipata Bukoba, sana sana zinatokea Bukoba. Ndio tunakotoa mkoa wa Kagera. Nilichukua mkopo kwa njia ya kikundi. Huo mkopo mimi nikawa nimechukua 450,000. Nikawa nimeongezea kwenye biashara yangu. Nikawa nimekuza mtaji. Na mtaji niliokuwa nao nikaunganisha na huo, ndio maana nikaongezea nikawa nashusha mara 4 kwa wiki. Kwa wiki sasa hivi naweza nikashusha magunia 50 au 60. Lakini mara ya kwanza nilikuwa nashusha kwa wiki magunia 20 tu, ndio nilikuwa naishia hayo hayo.
Kwani gunia moja kutoka Bukoba mpaka kufika hapa ni shilingi ngapi na wewe unapataje faida?
Inafika kwa 50,000. Fuatana na usafiri sasa hivi umeongezeka inafika kwa 50,000. Na mimi nakuja nauza na ninapata faida. So mimi nauza mwenyewe, nikishusha nauza mwenyewe.
Wewe unaenda mwenyewe shambani, unaagiza mwenyewe shambani na pia unashusha mwenyewe na kuuza mwenyewe. Haufanyi wauzi wengine nao wapi?
Mzigo ukiwa mkubwa nauzia na wengine. Lakini sana sana nakuwa naleta hapa na mwaga.
Vipi kwa sasa hivi mtaji ulivyoongezeka kwamba unaweza ukashusha hata gunia 50 kwa wiki, inatosheleza au utaongeza?
Itabidi niongeze, wakiniwezesha niongeze, niwe nashusha hata gunia 60 au 70, hata 100. Natakiwa niwezeshwe mtaji mkubwa hata milioni 3, milioni 2, hata milioni 5 hamna shida, ili nikuze mtaji zaidi.
Na vipi itarudi?
Faida tena
Na mkopo rejesho itarejesheka
tena litarudi vizuri sana. Zamani tulikuwa parachichi tulikuwa tuna thamani, lakini sasa hivi parachichi ina thamani kubwa sana.
Bado tupo ndani ya soko la Kirumba na hii ni Wekeza Tanzania. Sasa hivi tuko katika soko la Kirumba, lakini ni soko la kimataifa la samaki. Hapa napo, hebu tuzungumze na wafanyabiashara na ambao tutazungumza nao sasa. Ni zamu ya wakina baba. Sasa nikaambiwa kwamba Wekeza Tanzania tunapendelea sana upande wa wakina mama. Sasa tuzungumze na wakina baba na tuweze kufahamu kwa kiasi gani wameweza kukuza mitaji yao kutokana na kuwezeshwa na ni kwa kiasi gani kweli wamekwamuka. Na naye baba hapa, hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa James Ibrahim Mnale, ni mwenyekiti wa kikundi cha Jikwamue.
Na mnaendeleaje sokoni hivi sasa?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikotoka tulianza kwa mitaji yetu ya kujitolea, lakini hatimaye tukapata uwekezaji tulioambiwa kwamba sasa kuna benki ya Azania ina tawi la moja, ni mpango ule wa Jikwamue. Sisi ni miongoni mwa watu walionufaika na hiyo mikopo.
Kikundi chenu ni cha watu wangapi?
Kikundi chetu ni cha watu tuliokopa ni watu 7, japo kikundi kina watu zaidi ya 52.
Wao mmegawana vipi vikundi hivyo 52 na mkaweza kupata mkopo wa kujikwamua?
Yani tuliokopa ni watu 7, lakini kwenye mgawanyo wetu wa watu 7 pale bahati nzuri tulikopa milioni 13,900,000 kulingana na uhitaji wa mtu kwamba jinsi alikuwa anahitaji namna gani.
Katika hiyo milioni 13 imewatoa wapi na mmefika wapi hivi sasa?
Kwa jumla imetuvusha, maana tulikuwa na uwezo wa kununua gunia kidogo, sasa hivi tunanunua gunia nyingi ambazo hususan tulikuwa tunanunua gunia 50, lakini kwa sasa hivi tulikuwa na gunia zaidi ya 200.
Kwa maana kwamba mnanunua gunia 100 za dagaa pamoja na samaki wengine.
Ni dagaa pamoja na nafaka, gunia za mahindi, gunia za udaga pamoja na dagaa.
Hebu tupe hali ya biashara kwa ujumla sokoni kwenu ikoje?
Biashara kwa jumla kulingana na nyakati, hali jinsi ilivyokuwa ya magonjwa ya corona, kwa jumla changamoto ipo. Biashara jinsi ilivyokuwa tukiuza ni tofauti na kipindi hiki. Baada ya kuwa tumepata tu janga la corona, kwa kweli mauzo yetu yakawa yamedrop.
Hebu sasa tuzungumze na mwenyekiti wa soko hili la kimataifa la samaki la Kirumba. Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Nzuri.
Hebu tuambie kwa upande wa biashara inavyoenda hapa kwa ujumla.
Biashara siku hizi ukiangalia na hali halisi ya siku hizi, lazima upate uwezeshwaji kutoka kwenye taasisi za fedha. Na hapa tukapata bahati nzuri, benki yetu hapa iko umbali kama wa mita 30 kutoka hapa sokoni. Kwa hivyo mikopo yao inawasaidia wadau hapa na wafanyabiashara kuinua hali zao za uchumi kwa ujumla. Ndio.
Hebu tuambie, mnakuwa kwenye vikundi na vikundi hivyo mnakuwa mnaviendesha vipi?
Kunakuwa kuna vikundi, na katika vikundi vile kunakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Wale pia wanakuwa na katiba yao, wanaendeshaje biashara kwa pamoja. Ndio. Na pia kuna wakopaji mmoja mmoja pia nao wanakopa. Mimi kwa upande wangu binafsi ni mkopaji wa miaka mingi hapa Azania. Tangu benki ilipoanzishwa hapa ilitukuta hapa. Kwa hiyo ikaendelea kutupa huduma mpaka hii leo. Kwa ujumla wametuwezesha na wametuvusha Kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania na Geoffrey Mahona, meneja mwandamizi wa Azania Benki tawi la Mwanza, tunazungumza naye tukiwa katika soko hili hili la kimataifa la samaki la Kirumba, tuweze kuelewa kwa uzuri huu mkopo wa Jikwamue ni kwa kiasi gani sasa unawakwamua wawekezaji wadogo wadogo, wajasiriamali wanaoanza ili waweze kukwamuka na kwenda juu zaidi.
Mkopo wa Jikwamue unaruhusu kikundi kukopa kiwango cha chini 1,500,000, lakini kikundi naweza kikopa mpaka milioni 50 kutegemea na uchambuzi ambao benki tunaweza tukafanya na aina ya biashara na pia soko jinsi linavyoenda. Kwa hiyo ukiangalia kile kikundi cha Chat Group ni akina mama ambao kwa kweli wana moyo wa kijasiriamali na wanajituma. Wakati tunaanza nao tuliwakuta wakifanyia zile biashara nyumbani, mazingira ya nyumbani, walikuwa wanatengeneza bidhaa zao kutoka nyumbani. Baada ya kuona na kufanya mazungumzo nao, tukagundua kwamba ni kikundi ambacho kimejaa watu ambao wana akili ya ujasiriamali, wanahitaji kidogo tu kusogezwa mbele ili waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tulichokifanya, tumewapa mtaji kwa sababu mahitaji yalikuwa ni makubwa, tukawapa mtaji ambao ni kwa ajili ya kuongeza biashara zao. Kwa hiyo tulipowapa hiyo 3,500,000 wakaweza kukuza biashara zao kwa sababu wananunua yale mahitaji kwa ajili ya kutengeneza zile sabuni. Ukiangalia wameulipa ule mkopo kwa haraka sana na hakuwa na vikwazo. Kwa hiyo ukija sasa hitaji la pili wanahitaji mtaji kwa ajili ya kununua kitendea kazi. Tunatoa mikopo ya aina mbili. Mkopo mtaji kwa ajili ya kuendeleza biashara kwa maana ya kufanyia biashara, kuna mtaji kwa ajili ya kununua kitendea kazi. Kwa hiyo mara ya kwanza tuliwapa mtaji kwa ajili ya kuendeshea biashara. Sasa wanahitaji kupata mtaji kwa ajili ya kununua kitendea kazi. Ndio hatua ambayo umeifikia. Azania ilikuja na hii bidhaa sokoni kuendana na sera ya serikali ya kuyafikia makundi maalum. Makundi haya maalum tunazungumzia akina mama, tunazungumzia vijana, tunazungumzia walemavu, lakini tunazungumzia wahitimu wa vyuo vikuu ambao sisi kama Azania Benki tumeamua kuwaingiza kama kundi la nne, kwa sababu hawa nao wanapata elimu, lakini elimu ile wanapaswa sasa kuipeleka kwenye utendaji ili aksi matarajio yao. Kwa hiyo Azania tukaja na bidhaa ambayo tunaita Jikwamue. Jikwamue lengo lake ni kuweza kuwafikia makundi haya ambayo kwa historia yalikuwa yamesahaulika, naweza kusema kama yamesahaulika. Kwa hiyo ukirudi kwa upande wa akina mama, na utaratibu huo tunaotumia kwao unatumika kwenye makundi yote. Utaratibu ambao tunao sasa kama Azania ni hawa akina mama na haya makundi mengine ni kujiweka katika makundi ya watu 5 mpaka 10 ili kurahisisha usimamizi, lakini pia wao maelewano kama wana kikundi. Kikundi kikishatengenezwa cha watu 5 mpaka 10 wanakwenda kupata usajili kuanzia ngazi ya kijiji au serikali ya mtaa, lakini wanaenda ngazi ya kata, lakini wanaenda kupata usajili rasmi ambao wanapewa cheti kwenye ngazi aidha ya halmashauri au ya manispaa. Wakishapata ule usajili, wanakuja sasa wanatuletea kama benki. Benki tunawaingiza kwenye utaratibu wa mafunzo. Tuna mafunzo ambayo tunatoa kwa muda wa mwezi mmoja, mafunzo yanayohusu akaunti za akiba, kufungua akaunti za akiba kwa maana akaunti ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kunakuwa na akaunti ya kikundi. Hizi ni akaunti za akiba ambazo zinaingizwa kwenye mfumo wa kidigitali, wanaweza kufanya miamala kwa kupitia simu zao, sio lazima waende benki. Ukiangalia kwenye vikundi vilivyoonyesha nia ni vikundi 270 ambavyo thamani ya mkopo ambao unatarajiwa ni bilioni 2.3. Unaweza ukaona kwamba hitaji ni kubwa na mwamko ni mkubwa. Tunaangalia tunaona makundi mengi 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 yanahitaji hii huduma iweze kuwafikia. Na Azania tumejipanga kwa kweli kuweza kuwahudumia, tunaomba ushirikiano wao. Kwa hiyo ni wasihi vijana na haya makundi mengine akina mama na hawa walemavu na hili kundi maalum ambalo tumeliingiza kwenye mpango, wachukue hii nafasi kuitumia hii fursa kwa ajili ya kukuza uchumi wao.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu wewe ambaye ni mwekezaji, wewe ambaye ni mjasiriamali, umefahamu pia kwamba kuna kitu kinaitwa Jikwamue na ni kwa kiasi gani inaweza kusaidia wewe ukakwamuka. Na ni matumaini yangu utatumia fursa hiyo ipasavyo. Mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kuwa nasi kwenye Wekeza Tanzania hii leo. Nimshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Mugitu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri na unapata Wekeza Tanzania ukiwa hapo sebuleni kwako. Nishukuru sana Benki ya Kizalendo Azania Bank kwa kuendelea kutuwezesha kuhakikisha kwamba Wekeza Tanzania inakufikia hapo ulipo pia. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha, endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.